Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Wewe ni shuhuda wa ajali hii ya msanii Maunda?
Ya, kwa sababu mimi nilikuwa nimepeleka abiria Furushangwe, alipigia simu, anafanya kazi nani mtaa akacheka pale, akanipigia simu nimpeleke nyumbani. Nilivyompeleka nyumbani ile na katika kurudi kuna ndo yani kwa nyuma yake ya ajali hiyo.
Okay, naomba nikuulize kitu kimoja. Ulishuhudia vizuri hii ajali?
Kiufupi nilikuwa nyuma yake kwa sababu mimi mwenyewe nilipata ule mshtuko ile ilivyogongana ile gari. Mimi mwenyewe kwanza nilistuka, kabidi nitulie kwanza kwa sababu kutoka mimi mwenyewe nilipata mshtuko kwanza ghafla. Kwa hiyo baada ya pale, kwa sababu marehemu kama marehemu alikuwa kwenye njia yake anaelekea nyumbani kama Kibada, kuna gari kwa toka Kibada inakuja Maweni. Kwa hiyo ile gari ya marehemu, kuna gari kwa toka Kibada inaelekea Maweni. Kwa hiyo ile gari kwa ina mchanga. Kwa hiyo ilikuwa na mchanga ile gari, nani marehemu akawa anadai apunguziwe dabo nani furu ile taa, kwa sababu ilikuwa na mwanga mkali, akawa anampunguzia. Katika kupunguzia yeye akawa amuelewi. Kwa hiyo ikabidi marehemu afanye kama vile ku overtake, na marehemu alifanya kama vile ku overtake ndo akawa kukutana na gari nyingine inchi ambayo ilikuwa ina mchanga. Ndio marehemu umauti ndio ukawa mpata hivyo.
Okay, ilikuwa mida ya saa ngapi?
Ilikuwa kama saa 6 naenda saa 7 kitu kama hicho.
Ulisema kuna vitu ulikuwa unampelekea, ulikuwa unampelekea nani?
Nilikuwa ni abiria, nilikuwa na abiria, nishamfikisha abiria, nilikuwa nimempeleka Shangwe pale. Ile mimi katika kurudi nikapita njia ya Maweni. Ndo nilivyokuwa nyuma yake nikapata mshtuko, nikasikia kitu ambayo kimebams na kumbe ni ajali.
Okay. Wakati imetokea sasa, wewe pale ukiwa kama shuhuda, nini ambacho kilitokea kwa upande wako wakati tayari umeshaona ajali?
Kwa upande wa mshtuko pale, kutokana na mshtuko ulikuwa mkubwa, ulikuwa sio mdogo, ulikuwa ni mkubwa mshtuko. Ule mshtuko ulikuwa mkubwa. Baada ya pale ikabidi wa makazi ya pale ikabidi watoke manyumbani. Wakatoka manyumbani pale, kutoka manyumbani wakaja kushuhudia. Yaani kiufupi sikuwa peke yangu, walikuwa watu wengi sana kwa sababu ule mshtuko ulikuwa ni mkubwa.
Ulifanikiwa kusogea na kumuona marehemu?
Kwa muda ule na uzuri tulishukuru kwa sababu askari wa doria walikuwa karibu. Ikabidi apigie simu trafiki, trafiki afika pale. Na katika kufika trafiki pale wakaangalia trafiki mwenyewe akasema bana, huyu mtu kuna gari kunapita na akataka ku overtake, ndio akawa amekutana na hiyo ncha ambayo ilikuwa imebeba mchanga.
Na mlibahatika kupata wale wahusika wa gari nyingine?
Wahusika walikimbia, walitoka kwenye magari wakakimbia wote ambao walikuwa wapo kwenye mchanga.
Okay, of course taarifa tutaendelea kupeana taratibu taratibu, sababu tuko tayari kwenye nyumba ya msiba na kile ambacho kinahusiana na utaratibu mzima wa msiba tutawaletea. Cha mwisho cha kumalizia sasa, baada ya wewe kuona kama huyu Maunda ameshafariki, kwa upande wako ulifanya nini?
Kwa upande wa baada ya kuona nani Maunda ametoroka, yani kwanza kwenye ile gari ya kusogelea mtu yote kwa sababu kulikuwa kuna ulinzi. Wakadai kwa sababu watu, unajua binadamu tumetofautiana, kuna watu wengine yupo kwa niaba ya kumsaidia mtu mwingine, labda anaweza kuchukua vitu vya hususa kama hivyo. Kwa hiyo ikabidi traffic ilivyokuwa pale, watu wa askari wakawa wamezingira gari bana, hamna kusogea hapa. Kwa hiyo baada pale sisi tukapata nini? Mimi kwa sababu nilikuwa na yule askari ananifahamu, sema japokuwa namuonaona naye tumezoeana, simjui kwa jina. Ndo akawa ameleta gloves na kwa sababu marehemu mshingo ilikuwa kwa nje hivi, unaona ile gari kwa sababu ilikuwa imekita, ilikita kabisa, miguu ikawa haitoki kwa sababu engine yote ilisagwa. Na ikabidi mimi nichukue ile gloves, kuvaa ile gloves, nikamchukua marehemu, nikamchukua Nikamshika nani kichwa, katika kumshika kichwa nikawa yani kumtoa ikawa vigumu. Kwa hiyo ikabidi tufanye kama kupangua pangua vile vitu vya kule mlango wa kule ili tuweze kumtoa. Na bahati nasibu katika kutoa toa vitu jamaa kapandisha jeki ili atoke vizuri. Ndio nikawa nimemchomoa kufika pale, nilipomchomoa tukamweka pale, akawa amefunikwa, wakamuingiza kwenye gari.
Ulivyomtazama, ni sehemu gani ya mwili ambayo imeumia sana?
Yaani kiufupi marehemu kwa upande kwanza alikuwa yuko vizuri. Marehemu kwanza alivyotolewa kwenye gari, nilivyomtoa kwenye gari, yani kuanzia alikuwa yuko vizuri. Kushuka chini sijajua kwa upande, kwa sababu mimi nilivyomtoa pale mimi mwenyewe niliona kama vile kuna kitu fulani ambayo yani kilichonijia kwenye akili, nikasema yani mimi mwenyewe hapa naweza, kwa sababu mimi mwenyewe nilipopata ule mshtuko nilichanganyikiwa. Kwa hiyo mimi nilivyotoka pale wakamchukua nani askari wakamfunika pale, kama amemuingiza kwenye gari yao, kama amempeleka. Kwa hiyo gari kapandishwa jeki, hakuchunika, kupata jeraha yoyote, sema tu mshtuko. Kutokana na yeye mwenyewe hususan alikuwa ametoka kwenye matatizo. Naweza kusema baada ya kupata ule mshtuko ndo na yeye mwenyewe umauti ukawa moja kwa moja hivyo.
Asante sana.